Na mtazamaji, kwa muda mrefu sasa watu walio na ulemavu wa kutoona wamebaki nyuma kiteknolojia, lakini kupitia shirika la Kenya Society for the Blind ambayo imetoa mafunzo bila malipo ya jinsi ya kutumia teknolojia ya kisasa, wamenufaika kwenye masomo bila malipo itawafaidi zaidi ya watu 100. Masomo hayo yalifanyika Jumatano katika kaunti ya Busia. Judith Jerone Omondi na mengi zaidi kuhusu taarifa hiyo.
170 wenye ulemavu ya kutoona katika kaunti ya Busia wamenufaika kwenye masomo ya bure ya siku 3 kuhusu kiteknolojia kutoka shirika linaloshughulikia watu wasio na uwezo wa kuona. Masomo hayo yanalenga kuwapa ujuzi wa kujitegemea kidijitali, kwani kwa muda mrefu wamebaki nyuma katika safu ya mtandao, hasa wakati huu ambapo serikali inatoa huduma nyingi kupitia njia ya dijitali.
Ninaweza kutumia hii maarifa ambayo napata hapa kwenda kufunza wale wanafunzi ambao ninafunza pale shuleni.
Sisi wasioona pia sisi tuko na nafasi katika jamii ya kuweza kutumia tarakilishi, na imenisaidia kwamba sasa nikishajua tarakilishi kuitumia inaweza nisaidia hata pengine kutafuta pengine hata kama ni kazi, nafasi yoyote ya kazi online ama labda ni biashara.
Kwa baadhi yao, hii ni mara yao ya kwanza kutumia tarakilishi tangu kuzaliwa kwao. Wanatazamia kujitegemea na kuwa huru kidijitali, huku pia wakiwa salama kutokana na uhalifu wa mtandaoni.
We have brought in a breath of fresh air, and we are doing this to ensure that we are able to access the phones, phone accessibility, be able to transact as persons with visual impairment independently. We are also skilling them with the digital skills.
Digital skills that can be translated into economic benefit, that can be translated into delivery of human rights to these people. They'll be able to access opportunities in life that exist in the digital space.
Masomo haya yatatekelezwa katika kaunti zote 47 mwaka ujao. Judith Cherono Omondi, NTV, Kisumu.